Pia wewe ni mtaalamu, mtoto mdogo ambaye unachambua, utupe tathmini kutokana na mchezo wa leo, kile ambacho umekiona.
Yes, naitwa Yusufu wa mchambuzi wa mdogo kabisa nchini Tanzania. Kwangu mimi namna ambavyo nimeitazama mechi haikuwa ngumu sana kwa upande wa Simba, lakini imekuwa ngumu kwa sababu hawajapata matokeo mazuri. Wameweza kutengeneza nafasi nyingi kuliko National Ahly. Ulitegemea Simba waweze kuscore wao kuondoka na ushindi, maanake wangezitumia zile nafasi. Sasa hivi tungekuwa tunaizungumzia Simba kwa mazuri. Mashabiki wanatoa lawama ni kwa sababu tayari wamepata matokeo hasi tofauti na matarajio yao. Mechi haikuwa mbaya sana kwa Simba, ilikuwa ni nzuri sana. Wamemiliki mpira kuanzia dakika ya kwanza dakika 90. Wamecheza mpira mzuri. Jambo pekee ambalo wamelikosa ni kutumia nafasi, na naamini substitution za Abdallah Benchika huenda leo ndo zimefanya timu isipate matokeo mazuri, kwa sababu ukiangalia leo ameanza na viungo wengi sana kwenye ile eneo, akampumzisha Fred Kouablan pamoja na Jobe, kwa maana ya kuanza na striker, wakajikuta muda mrefu ama muda mwingi ambapo mipira inapigwa kwenye box ya timu pinzani kuna kuwa hamna mtu, kwa sababu wachezaji waliopo kwenye eneo lile hawakuwa na sifa za kukaa kwenye eneo moja, jambo ambalo lilienda kufanya mechi kuwa ngumu kwa Simba, kwa maana kuto kuzitumia zile nafasi. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo Abdallah Benchika anayo hivi sasa ni kurejesha matumaini ya mashabiki. Ukiangalia wamepoteza matumaini makubwa kwenye NBC Premier League. So waliamini kwenye hii michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kama wataanza vizuri kwa kuiona timu yao inafanya vizuri, maana yake matarajio yao ni kuona timu yao inafanya vizuri kwenye hii michuano, kwa sababu ukiangalia kwenye eneo kubwa ambalo wamebaki hivi sasa ni kwenye hii michuano pamoja na Azam Federation Cup. Kwenye NBC ni kama wamejikatia tamaa. Kwa hiyo kwa kuanza vibaya kwenye uwanja wa ugenini imewakatisha tamaa mashabiki wa mpira, kwa sababu naamini pia, lakini pia mashabiki naamini ndio tabia za shabiki. Kwangu mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu siku zote shabiki yeye anachokiwaza ni kuona timu yake inafanya vizuri. Kwa hiyo pale kunapokuja matokeo asi tofauti na matarajio yake ndicho ambacho kinatokea hivi sasa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Abdallah Benchika bado ana nafasi ya kurejesha matumaini ya Simba ambayo yamepotea, kwa sababu kama National Ahly ameweza kufunga hapa, pia wao wanaweza kwenda kushinda kule ugenini. Na ukiangalia idadi ya mabao ambayo ameruhusu si mengi sana, ni goli moja ambalo anaweza kuliendo kuweza kuihakikishia timu inapata matokeo mazuri, kwa sababu ukiangalia kwenye michuano tu ya African Football League msimu huu walitoka 2-2 hapa kwenda ugenini kule, Simba wakatangulia. Ndani yuko Modeste, yuko Pistau, wapo wachezaji ambao wana thamani kubwa sana kwenye bara la Afrika tofauti na Simba, lakini bado waliweza kutokea nyuma dhidi ya Simba. Kwa hiyo mimi naamini huu ni mpira tu, hiki ambacho kimetokea ndicho ndo sayansi ya mpira ambavyo inataka. Sayansi ya mpira haiangalii uko nyumbani uko wapi, kinachoamua ni ule ubora ulionao kwenye kuzitumia nafasi. Kitu ambacho Simba amekikosa ni ukatili wa kutumia zile nafasi, kwa sababu ametengeneza nafasi nyingi. Kama ambavyo nimesema, approach za kocha huenda ndo zimesababisha timu kuto kuwa na matokeo chanya hivi sasa. Kwa hiyo mimi naamini sasa hivi Abdallah Benchika yupo chini kuangalia wapi ambapo amekosea ili aweze kufanya vizuri na kurejesha matumaini ya mashabiki.
Inawezekana Simba wamekosa wachezaji sahihi wa kuweza kuzitumia nafasi.
Hawakuwa na striker na makosa ambayo yalifanyika kwangu mimi niliwahi kusema kumwacha Jean Baleke pamoja na Moses Phiri ambao una uhakika kwenye msimu wanaweza kukupa magoli zaidi ya 10 na kuendelea, kwa sababu Jean Baleke tu msimu unaanza kwa maana ile duru la kwanza linaisha alikuwa na magoli 9. Kuondoka kwa Jean Baleke pamoja na Moses Phiri unawaleta wachezaji wapya, wachezaji ambao tabia zao huzijui, lakini una uhakika kama wataingia kwenye ule mfumo. Kwa hiyo makosa yalifanyika, lakini niliamini wao wachezaji ambao waliopo wanaweza kutumika kumpa Simba matokeo mazuri, lakini imekuwa ndivyo sivyo, kwa sababu mpira ndivyo ulivyo. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji anao, lakini kinachokosekana ni ile quality ya kuamua ama kufanya ule ubora walionao kuleta matokeo chanya.